Ambaye unafanya kazi nzuri na ninakufuatilia na kuona ukitembelea kwenye wilaya mbalimbali. Mimi nikuombee tu heri kwa Mwenyezi Mungu na akujalie kila lililo jema katika majukumu yako ya kazi, kwa sababu kwa kazi unayoifanya naona kabisa unaongeza nuru, unaongeza kura za CCM, especially za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi wana CCM wengine tulioko pembeni tunafurahia kazi yako, kwa sababu tunaona kabisa unaenda kutupunguzia mzigo mwezi Oktoba kwenye uchaguzi mkuu. Mimi nikuhakikishie Nyang'hwale iko salama. Iko salama kwa maana ya shughuli za kiserikali ziko salama. Sisi chama na serikali tunazungumza lugha moja, na lengo letu tumekubaliana kimsingi kwamba itakapofika Oktoba tunakwenda kumrejesha Dr. Samia Ikulu saa 4 asubuhi ili tuendelee na shughuli nyingine za kimaendeleo. Kama unavyofahamu tunaletewa fedha nyingi sana za kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kupoteza wakati. Na tuna kijana bingwa kabisa hapo ambaye ni mwenyekiti wetu wa vijana akisaidiwa na katibu wake, lakini pia na vijana wengine, yuko Hamasa hapo anafanya kazi nzuri, na kwa kazi nzuri ile ile, kwa sababu mimi ndo ninayepitisha na kamati yangu ya usalama wale wakimbiza mwenge wa ngazi ya wilaya na kimkoa pia walifanya mazoezi mwaka huu, mwaka jana hapa Nyang'hwale tulimpitisha akimbize mwenge kiwilaya kwa sababu ya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nikukaribisha, asante sana kwa kuwepo Nyang'hwale na nikutakie kila laheri, na asante kwa kuendelea kuwajali wananchi wa Nyang'hwale hususan watoto wetu. Maana yake unataka wawe updated, wasishangae shangae wakienda huko duniani, ili yanayoendelea wayaone, na especially mambo ambayo anafanya Mheshimiwa Rais akisaidiwa na Mheshimiwa mbunge hapa, wanatekeleza ilani. Sisi ambao tumepewa jukumu la kuuza duka tunaona mambo yanakwenda, na tumewahakikishia wenye duka sisi tutahakikisha hasara haipatikani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri akisaidiwa na Mheshimiwa mbunge.
Vital Simba Karume, ni kaka mkuu wa Nyang'hwale Secondary School. Kwanza napenda kabisa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekuwa ni sikivu chini ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassani. Kwa kweli serikali yetu imekuwa ni sikivu kwa sababu imeenda kutuboreshea miundombinu mbalimbali ambayo inatusaidia katika swala zima la kitaaluma. Pia tunapenda kuwashukuru viongozi wote kwa ujumla kwa sababu imekuwa ni chachu za maendeleo katika Tanzania yetu na shule mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kusema hayo basi, napenda sana kuwapongeza viongozi wote na Mungu atawabariki. Asanteni.
Amen.
Napenda kumshukuru mwenyekiti wa vijana kwa sababu ameweza kututekelezea upatikanaji wa TV ambao tutusaidia katika masuala mbalimbali ya kuangalia mambo yanayoendelea juu ya nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Amen.